To speak to us greatly. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Unaweza, unaweza, unaweza. Yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Oh, yale nisiyoyaweza Bwana anayaweza yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yesu Maneno nisiyoyajua Bwana unayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana
Yesu
anaweza.
Maneno nisiyoyajua Bwana unayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Maono nisiyofahamu Bwana unafahamu yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Mipango nisiyoijua Bwana unayajua yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana Yesu unayaweza yote.
Yale nisiyoyaweza Bwana
Yesu
anaweza.
Yale nisiyoyaweza Bwana unayaweza wewe.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyofahamu Bwana Yesu unafahamu wewe.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Yale nisiyoyajua mimi Bwana Yesu unayajua wewe.
Yale nisiyoyaweza Bwana anaweza.
Sijui ni jambo gani linakusumbua ambalo limekushinda haujaliweza miaka mingi. Hii ndio siku Mungu anataka kulitatua na kutenda. Mwambie tu Bwana nionekanie. Mwambie tu Bwana nitendee siku ya leo. Mwambie Bwana nisiondoke jinsi nilivyoingia. Nena tu na Mungu, patie hiyo hoja ya moyo wako na wacha Mungu akaishughulikie na akatende mema katika jina la Yesu. Bwana Yesu ninakubariki. Bwana Yesu ninakutukuza. Hawa ni watoto wako ambao umewaleta ukiwa na lengo na kusudi. Mapenzi yako Baba Yesu, wacha yakatimilike, waone wema wako, waone ukuu wako, wasione baraka zako, waone ushindi wako, maana umekusudia yaliyo mema. Nimewabariki kupitia neno lako ambalo utalileta kwetu. Wacha neno hili likatubariki, likatuinue, likatujenge, likatusongeshe karibu na wewe, tukaone mema yako. Ponya watoto wako, ingilia kati shida zote wanazozipitia na changamoto, ingilia kati ukapate kutenda mema. Waondokapo mahali hapa, waondoke na ushuhuda na baraka za kipekee, kwa maana Yesu unaweza. We bless you and we magnify your holy name.
Mchana wa leo ni la baraka. Unene na mioyo yetu tukakujue, tukakupende na ukatende ishara na miujiza maishani mwetu. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Piga makofi mazuri tunapomleta mtumishi wa Mungu anapokuja kunena pamoja nasi mchana wa leo. Piga makofi mazuri mpaka hapa. Kofi mazuri mpaka hapa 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 hapa. Amen. God bless you. God bless you. God bless you.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo siku imekuwa tu siku ya nyimbo na wimbo una flow. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi tafadhali. Pigia Yesu makofi. Dada yetu ameimba wimbo akasema nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe wakati wa sadaka. Yaani umebarikiwa. Hata jirani akikuangalia anajua umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nimebarikiwa. Mimi kivyangu nimebarikiwa. Nikianza kuangalia kwanza mahali nilitoka na mahali niko, mahali nimefika, nimefanya nini? Nimebarikiwa. Hata wewe unapoangalia mahali ulitoka na mahali umefika, umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia mtu anataja amebarikiwa, lazima uappreciate na upige makofi. Haleluya. Piga Yesu makofi. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo, baba yetu tunakushukuru. Mungu akubariki sana. Mahali umetufikisha na mahali unatupeleka, Bwana Yesu ndiye anajua peke yake. Binadamu hawezi tambua, anatambua tu mabaya peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amesema kuna wakati utaitwa babu na shosho. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mchungaji wetu makofi. Kuna wengine huwa wananikashifu, usiseme wewe ni mzee. Mimi ni mzee. Niko na watoto na niko na mke mmoja peke yake. Sana. Upendo ni full of do. Hallelujah. Piga Yesu makofi tafadhali. Ndoa iheshimiwe na watu wote. Ndoa ipewe heshima na watu wote. Upende usikubali, lazima upende mke wako.
Kabisa.
Mimi huwa nasemanga hata huko nyumbani, ukifanya hivi bibi yako kwangu usikuje. Unakuja kuniadvise nini? Story gani unakuja kunipigia kwangu? Haleluya. Kaa na amani, niletee amani kwangu. Kaa na upendo, niletee upendo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halo, ama nakosa mtu?
Kabisa uko sawa.
Kuna wimbo kule Tanzania. Wimbo unasema kwamba unapopiga mke wako, unapiga mama yako msasi. Unapopiga mtoto msichana, unapiga mama yako msasi. Haleluya. Unajua hamwezi elewa. Bwana Yesu asifiwe, lakini huo si ujumbe. Unajua mnaweza fikiria mimi niko na huo ujumbe kali sana. Huo si ujumbe. Hiyo tu ni ishara kwamba
inakuja moto.
Na imegusiwa, imetajwa hata na mama yetu hapa Karo kwamba tunataka kujenga. Haleluya. Tunataka kujenga. Unajua kuna wakati nilienda kwa ndege nikatamani kiroho ning'oe ile kanisa na nikuje na ipande hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi. Kama unaweza enda kung'oa kiroho ile kanisa na uilete Mlolongo, tunataka kujenga mahali hapa kwa jina la Yesu. Na hapo na ni imani nitafanya. Unajua ukisema imani nitafanya. Fungua Yeremia. Fungua Yeremia.
23. 23. Tunataka kuanza mstari wa 33. Mungu anazungumza na nabii Yeremia. Anamzungumzia kuhusu kanisa lake, kuhusu kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata, tunaweza anza kuanzia 33 mpaka 40 na tutaenda polepole. Halo, tuko pamoja? Ujumbe ni kwamba je, kazi ya Bwana ni mzigo? Huduma ya Yesu ni mzigo kwako ama kwangu ama kwa kanisa ama kwa yule mtu yoyote? Ama uokovu ambao uko ndani ni mzigo kwako? Unapotembea ukiwa ndani ya uokovu, unaona ni mzigo ama ni shida ama ni umebebeshwa mambo ambayo haustahili kukuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, nanena na yule mtu ambaye anajua Mungu ni nani. Dada yetu, tuanze.
Yeremia 23, 33. Biblia inasema, na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema, mzigo wa Bwana ni nini? Ndipo utawaambia, mzigo gani? Bwana asema, nitawatupilia mbali. 34.
Wachia hapo kwanza. Inasema Mwenyezi Mungu aliniambia mtu yeyote awe nabii, awe pastor, awe reverend, awe mshirika, awe kuhani wa staili gani, awe mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Akisema mzigo wa Mungu, muulize mzigo gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ni kama onyo. Na anaendelea kusema atakaposikia mtu yeyote anasema hivyo, atatupanisha, atawatupa. Haleluya. Tunaelekea tu mahali ambapo pengine tuliteleza kidogo, ukajikuta ulimi wako umetaja kitu kulia namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea.
34. Na katika habari ya nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana, mimi nitamwadhibu mtu yule na nyumba yake
Ndio. yote. Wachia hapo. Haya. Utakapotamka haya. Utakapotamka mzigo wa Yesu, wokovu ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema na mtumishi wake kwamba ataadhibu huyo ambaye anatamka pamoja na nyumba yake yote. Yaani atasambaratisha kila kitu. Utakapo tu simama, hata kama si kanisani, hata kama ni kwa barabara, hata kama ni kwa nyumba yako, hata kama ni kazini, useme tu wokovu ni kazi ngumu. Haleluya. Kazi ya, unajua mchungaji, kuna msemo ambayo watu wanatumia sana. Wanasema kazi ya upasta ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo matamshi ni miongoni mwa yale ambayo Biblia inazungumzia. Inasema, yani inalinganisha ni kama mzigo. Umetamka unalinganisha ni kama ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
35. Mtasema hivi, kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake. Bwana amejibu mtu? Na Bwana amesema aje? 36.
Halo, wacha kwanza. Tunapokutana Karo, tunapokutana kwa ule mkutano, Katikati ya wiki, siku ya Thursday wa maombi. Baada ya maombi huwa tunakutana tunajadiliana nini? Biblia inasema tunapokutana tuulizane katikati ya wiki Mungu ametutendea nini? Pastor Joyce, Mungu amekufanyia nini kuanzia Monday mpaka Thursday? Mkono wa Bwana umeupatana nao ama umepata nini? Bwana Yesu asifiwe. Isiwe tu hii maisha imekuwa ngumu sana. Huo wokovu hata hii basi naona tu kama nitatupa. Haleluya. Hali ambaye nimefika, mimi naona hata Sunday, next Sunday nisiende kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba tunapokutana kila mahali ambapo tutakutana tukilitaja jina la Yesu, tuulizane Mungu ametendea katikati yetu kila mtu jambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefanya nini katikati yetu? Mahali tulipokutana na mahali tumefika, Bwana amefanya nini? Mungu ametufanyia nini? Halo. Lakini mambo ya mzigo Biblia inakataa, na si mimi tafadhali. Mambo ya kusema kazi ya Mungu ni kazi ngumu, Biblia inasema hata usitaje, hata usidhubutu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende.
36. Na mzigo wa Bwana hamtautaja tena, maana neno la kila mtu ndilo litakalo kuwa mzigo wake. Maana nyinyi mmeyapotosha maneno ya Mungu aliye hai, ya Bwana wa majeshi, Mungu wetu.
Umemaliza?
Niendelee.
Umemaliza? Unajua upepo inaleta nuksi hapo.
37. Nawe utamwambia nabii hivi, Bwana amekujibu nini? Na Bwana amesema aje? 38.
Yes.
Lakini mkisema mzigo wa Bwana, basi Bwana asema hivi, kwa sababu mwasema neno hili, mzigo wa Bwana, nami nimemtuma mtu kwenye kusema, msiseme mzigo wa Bwana. Kwa hiyo angalieni, nitawasahau nyinyi kabisa, nami nitawatupilia mbali pamoja na mji huu niliowapa ninyi na baba zenu, mtoke mbele za uso wangu. 40. Nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahauliwa.
Oh yes. Mungu atusamee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusamee. Ambia tu Bwana atusamee. Inua tu mikono yako juu kamwambie Bwana nisamee. Huenda nilitenda, nikatamka, nikanena, Bwana ukaweza kunisamee. Anasema atatutupa mbali sana kwa yale ambayo tulitamka. Tulisema ametubebesha mizigo na tumesahau kwamba sisi ndio tumebebesha Mungu mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi, hata Januari inapoanza mpendwa, so wewe unaomba Mungu akubariki pesa ya school fees. Hiyo yote ni mizigo kwa Mwenyezi Mungu. Hata kuna wengine hawana kazi. Si mnaomba Mungu ambariki na kazi? Si tunaomba kanisa libarikiwe? Hiyo yote ni mizigo kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati yeye ndiye ametubebesha mizigo. Haleluya. Halo. Najua na sitasima hii maiki. Wacha niongee na hii maiki. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, mimi nichukue picha. Niweke tu nionekane kabisa. Huu ndio mwanzo. Nafurahia huu mwanzo ambayo tunaanza na wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni video tuchukue, huu ni mwanzo wa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wengine hawafahamu chenye nasema. Unaelewa si ndio? Video chukua, hata kukinyesha, tukinyeshewa chukua hiyo video. Hiyo ni historia na huo ni ushuhuda, na hiyo si mizigo kwa Mwenyezi Mungu. Najua kuna mwingine anaweza pita anasema hao wamechanganyikiwa. Mungu ako na sababu ya kutuleta hapa. Mungu ako na sababu kuu ya kutuleta hapa. Hakuna wakati tutasema kwa nini ametubebesha mizigo mpaka anatuweka kwa mahali pako open. Sisi tutafanya kazi na sisi tutajenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiwa na imani hata unapiga makofi tafadhali. Sisi tutajenga kanisa. Na mara ya pili, second time mchungaji sasa usiitishe pesa ya mabati. Itisha mabati. Unaanza na mimi tatu. Kila mtu tatu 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 tatu. Hesabu hao watu wote, hii ni mabati ngapi? Inaelekea 60. Kanisa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo list ya watu 90, tatu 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 ni mabati ngapi? Unajua ukiitisha pesa mtu atafikiria ni mzigo na hata. Haleluya. Halo. Nadhani mnakamata chenye nasema vizuri. Hakuna mzigo wa Mungu ambaye unabebeshwa. Wewe ndiwe unabebesha Mungu mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anang'ang'ana vile atakubariki na kazi. Mungu anang'ang'ana vile atavalisha watoto wako. Mungu anang'ang'ana kwa wale vijana vile atakupatia mume ambaye anakupenda. Hata huwezi piga makofi. Unafikiria wanaume wote wanapenda? Unafikiria wote wanapendana? Halo.
Ni vice versa.
Unajua nyanyangu aliniambianga kama mwenye anataka kuoleka hapa njia sijui kuna msemo hapo vile wanasema njia haiambiangi mwenye anaondoka. Kumbe mnajua. Kwani naambianga mwenye amekaa? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujenge nyumba ya Mungu. Usitoroke. Usifikirie umebebeshwa mizigo. Mimi niko hapa mpaka kurudi kwa Yesu. Halo. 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 Niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema ikifika wakati wa mabati, mabati naanza na yangu. Na hata Jehova amesikia, mabati naanza na yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilisema kule ukitoroka kwamba wamesema Judy utanunua hii kiti. Unaenda PEFA. Unajua PEFA pia iko na sheria. Judy walikuambia sasa wewe next month unakuja na hii kiti na unaenda PEFA. Ni sawa, PEFA pia iko na sheria. Na sheria za PEFA hujui sababu wewe uko GFC hapa. Unapofika pale wanasema wageni wako. Wageni wako. Wageni, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wageni kama wako watano, anasema dada yetu Judy mgeni, utaungana na hawa dada wawili mnachanga 20,000 za kununua keyboard. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Uliwacha kiti ukaenda kununua keyboard. Sasa unajua mgeni mwingine anaambiwa speaker, na unajua speaker, baba, si unajua speaker yenye uliambia wazee wanunue. Na hiyo ni deni kwa wazee. Haleluya. Mungu awabariki sana. Siendelee kupita hapo, tuamuke. Haleluya. Mungu Baba ni wa neema kubwa. Inua tu mikono yako mbele za Jehova. Kwa sababu Bwana ni wa neema yake Bwana. Wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa. Bwana, wewe ni wa neema mchana wa Bwana wa Bwana. Wa neema, mahali hapa Baba ni wa neema kubwa. Bwana, wewe ni wa neema Jehova. Ni wa neema maishani mwetu Baba ni wa neema kubwa. Ambia Bwana ni wa neema. Ni wa neema. Yesu huyu Baba ni wa neema kubwa. Bwana, ambia tu Bwana ni wa neema mchana wa leo. Bwana ni wa neema katika maisha yako. Wa neema maishani mwetu Baba ni wa neema kubwa.
Jehova. Ambia tu Baba, unatosha wewe. Wewe ni wa neema katika maisha yangu. Ambia tu Bwana, wewe ni wa neema. Umetenda mambo makubwa, umetenda mambo ya ishara, umetenda mambo ya makubwa Bwana. Ambia tu Bwana, hakuna kama wewe. Ambia tu Jehova, hauwezi fananishwa. Wewe ni wa neema, hauwezi linganishwa. Unastahili na unaweza Bwana. Ukainuliwe mtakatifu Jehova, wakati ni wako Baba. Asante Bwana mabwana, unaweza na unastahili Jehova. Unaweza kwa watoto wako Baba, unaweza kwa kanisa lako, unaweza kwa watumishi wako Bwana, unaweza kuzungumza. Zungumza mchana wa leo Baba, tunakushukuru jina lako.
Ni wa neema, Mungu wetu ni wa neema kubwa.
Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Baba, Mungu wetu ni wa neema kubwa.
Neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Mungu wetu ni wa neema kubwa.
Neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
Mungu anapotaka kukubariki, kuna wakati atakupatia jaribio ambayo inaonekana kubwa sana na mzigo mkubwa, kama vile mtumishi amezungumza. Alimwambia Ibrahimu, ninaenda kukufanya wewe kuwa baba wa mataifa. Sikiliza, anamwambia Ibrahimu, ninaenda kukufanya wewe uwe baba wa mataifa. Na mwenyewe anaambia hana mtoto. Unakuaje baba ya mataifa na hauna mtoto? Sasa hata vitu vingine ukiangalia unaona hii mambo Mungu anasema hii haingiani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa njia ya miujiza amempatia mtoto mdogo mmoja kwa uzee wake, ambapo haiwezekani azae tena. Na anamwambia chukua huyo mtoto, peleka mlima Moria, tolea mimi sadaka huko ya kuteketeza. Wewe unaweza fanya hiyo? Unaweza hiyo? Useme tu kweli unaweza. Hata dadangu hapa amesema mimi hiyo pastor hapana. Ukweli wa mambo, kwa sababu unajua kabisa huwezi zaa tena, wewe ni mzee na umepata kale kamoja peke yake. Hapo sasa ndio sasa kabisa unasema haki kabisa, haki ndio huyu nimemuona. Na anasema enda unitolee kwa ile mlima, tena utachinja sadaka uchome ya kuteketeza. Now that one ina proof the God you believe. Bwana asifiwe sana. The God you believe. Now, this man alikuwa na kazi ngumu sana. And let me tell you something. Kuna vitu Mungu akiongea havihitaji hata ushare na mtu, ni wewe. Unataka kuniambia kama huyu mwanaume angeenda kwa mke wake, kama sasa Pastor Simiyu ameenda kwa mke wake, anamwambia Mungu anasema tufanye hii kitu, mama angekubali hiyo? Hiyo singekuwa vita? Na si angechukua mtoto atoke naye aende kwao, amwepushe ili awe hai. So this man said, there's nothing I'm going to discuss with my wife because I know what God can do and I obey my God. Nitachukua mtoto, nitachukua kuni, nitachukua moto na punda na wafanyikazi na twende. Hakumwambia mama tunaenda wapi, lakini mama aliona tu wakiondoka, wakajua ni ibada za kawaida, lakini siri ilikuwa ndani mwake. Wakaenda, wakaenda, wakafika mahali sasa akaona akienda na hao wafanyikazi wataleta shida, watakuja kusema hii mambo imetendeka. Manake hiyo alikuwa afiche kabisa, na vile angesema sijui. Maana jana Tulifundishwa ya kwamba mahali Biblia imenyamaza, we pia nyamaza. Sasa kile angesema Biblia imenyamaza, sitaki kusema yangu, pia na nyamaza. Ama wale tulikuwa shule jana, si walisema hivyo? Ati mahali Biblia imenyamaza, fanya nini? Nyamaza. Na mahali Biblia imetangaza, fanya nini? Tangaza. So kile angerudi kusema hakijaandikwa, na mimi pia nimewacha. So alipowacha nyuma wale wafanyikazi, akabaki na mtoto peke yake na punda na kuni, wanaenda. Na mtoto akapiga hesabu kali, akasema, ai daddy, na mimi naona tumeacha wafanyikazi, tumeacha kila kitu, sasa iko mimi, punda, kuni na moto. Na wapi sadaka tunaenda kutoa hii sadaka ya Mungu tunaenda kumtolea iko wapi? Iko wapi? Kama ni wewe utajibu nini mtoto? Yaani sadaka unayeenda kutoa inakuongelesha. Ikiwa sadaka umewahi toa kwa madhabahu haijawahi kuongelesha, basi hujatoa. Ikiwa haijawahi kusema na wewe, hujatoa. Unatoa tu marupurupu. Lakini ukitoa yenyewe itakuongelesha. Inakuuliza, unatoa hii yote na unajua hujalipa rent. Unatoa hii yote na hujalipa school fees. Hujatoa hii yote na hujafanya saving, hujafanya development. Unatoa hii yote. Lazima ile ya ukweli, ile imetoka, inayogusa moyo wa Mungu, lazima ikuongeleshe. Jamaa huyu namuona katika picha akiangalia mtoto wake, vile anamuuliza swali, lakini akamwambia mtoto, jipe moyo mtoto wangu, manake tutakapofika huko naye Mungu mwenyewe atajitukuza. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu amesema ya kwamba hii sio mzigo Mungu anaweka juu yako, ni kwa ajili ya faida yako. Lakini unapoona ni mzigo mzito ambaye Mungu amerundika juu yako, unakaribisha laana. Hebu soma hiyo mstari ya mwisho hapo. Nimekuwa nikisoma hiyo mstari nikiteremka hapo nikaona mambo mazito, nikaona nikawacha. 39, Jeremiah 23:39. Basi kwa hiyo angalieni, nitawasahau nyinyi kabisa na kuwatupilia mbali pamoja na mji huo niliyowapa ninyi na baba zenu, mtoke mbele za uso wangu. Kwa nini? Verse 38 ya juu. Lakini mkisema mzigo wa Bwana, basi Bwana asema hivi, kwa sababu mwasema neno hili, mzigo wa Bwana, nami nimemtuma mtu kwenu kusema msiseme mzigo wa Bwana. Sasa 39 anasema, basi kwa sababu hiyo angalieni, nitawasahau nyinyi kabisa, nami nitawatupilia mbali pamoja na mji huo niliyowapa nyinyi na baba zenu, mtoke mbele zangu. 40 ya mwisho inasema hivi, nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya daima ambayo haitasahauliwa. Mtu wa Mungu, usije ukakaribisha laana kwa maisha yako. Everything that the Lord is doing, hata hii hapa tunamenyana nayo, ni kwa ajili ya faida yetu na baraka yetu, si mzigo. Ukichukua kama mzigo unakaribisha laana, lakini ukichukua ni baraka yako na ufanye yale Mungu anataka, wewe unabarikiwa tu. Inua tu mikono yako juu, nataka nikubariki. Bwana Yesu, hawa ni watoto wako, nimewabariki kama mtumishi wako uliyenileta katika mji huu. Kuna uwezekano hata katikati yetu tumeongea mambo yasiyofaa. Bwana Yesu, sisi ni wanadamu na wanadamu tumejaa uovu na mawazo yaliyopotoka. Ninasimama katika pengo na kutubu kwa niaba ya kila mmoja wetu mahali hapa ambaye kwa namna moja ama nyingine ameongea mambo yasiyofaa. Bwana Yesu, ninatubu kwa niaba yake. Samehe kanisa la Jesus Fellowship Church. Na ninaomba baraka ya kipekee kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu, inua watoto wako, bariki watoto wako, wawe mfano bora katika Mlolongo hii, na hasa wale ambao wanachangia maono haya na kutoa fedha zao bila kunung'unika. Inua kiwango chao, na Bwana Mungu wa majeshi, ikajulikane ya kwamba mkono wako wa baraka na kibali chako kiko juu yao.
Nimebariki kanisa hii na nimebariki project zetu zote na nimebariki shamba hili na nimebariki hata yule aliyetupatia shamba hili. Tumetangaza baraka ya kipekee katika maisha yake. Abarikiwe na familia yake yote na anawiri kwa mambo zake zote. Mungu wa rehema umkumbuke na neema na kibali iwe maishani mwake. Natuma hata neno la wokovu moyoni mwake pamoja na familia yake yote. Bwana Mungu wa majeshi, una sababu ya kusababisha tuwe hapa. We don't take it for granted because you are living and you are great and you are mighty and you know it. We have a reason to bless you because it is happening. Thank you for the wonderful church that we are building in this place. And thank you for the multitudes that you are gathering for yourself, for your own glory. Lord, we honor you and Lord, we bless you because it is happening. I bless you and I honor you. Natangaza uponyaji kama kuna yeyote ambaye ako mgonjwa. Ninatangaza faraja kwa wale ambao nimesikia ripoti wamefiwa. Bwana Mungu, natangaza faraja katika nafasi kama hii. Mungu wakumbuke na Mungu ajalie mema. Bwana Yesu, tende mema katikati yetu, maana unaweza, na jina lako likazidi kutukuzwa. Kuna yule ambaye anatafuta kazi, Mungu mpee kazi, mpee fedha akutukuze. Kuna yule anatafuta ndoa, Bwana Yesu, kabla mwaka huu hujaisha, mpatie mwenziwe katika jina la Yesu, awe na furaha katika maisha yake. Bwana Yesu, ninakubariki na ninakutukuza kwa sababu unaweza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba. Amen. Patie Yesu Kristo makofi mazuri. Naomba tuketi.